Twende Marko 5:34 haraka haraka tumalizie hapo. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba, usiwe na msiba wako tena. Angalia point hapa. Akamwambia, binti, imani yako. Hajasema upako wangu umekuponya. Hajasema nguvu zangu zimekuponya. So imani kama imani ina uwezo wa kutimiza jambo lenyewe bila wewe kuhusika. Na ndio maana Mungu hata akiwa amelala, miujiza inatendeka ingawa Mungu halali. Tena inashumu tu. Kwa sababu mfumo Mungu aliouweka ni imani. Imani si ni fedha? Si unayo? Kwani jamani niulize swali moja, ukienda kutoa la benki usiku wa manane hazitoki? Kwenye ATM pale hazitoki. Lakini benki imefanyaje? Imefungwa. Si ndio? M-Pesa ukitumia pesa saa 9 za usiku haiendi. Ingawa mwenye M-Pesa yake muda huo huenda amefanyaje? Amelala. So ni mfumo. So Mungu hivi unajua unaweza ni vile Mungu hawezi kufichwa, lakini ukiwa na imani unaweza ukatenda muujiza. Mungu mwenyewe angekuwa labda kwa mfano ametoka, akirudi aseme hivi ni shuhudieni aliyotokea. Bahati mbaya sana ni kwamba huwezi kumficha. Najaribu kukueleza kwamba haumhitaji Mungu kutenda kwa sababu tayari ameshaweka mfumo, imani. Imagine Yesu anatokea anamwambia, binti, imani yako imekuponya. Yesu hajaweka nguvu yoyote. Yaani ni neno tu, imani yako. Kwa kwenye pesa ni kwamba kwenye imani kuna nguvu inayofua nini? Uponyaji. Sio nguvu ya imani. Yaani hakuhitaji maneno mengi. Hakuhitaji. Sasa tuangalie sisi wa leo. Mimi ukija nitakwambia kwanza. Unategemea eti mtumishi aje kirahisi rahisi, kwanza anakuonyesha kwamba yeye ana upako. Kwanza anakuja na kuangalia kwa jicho fulani la kiroho hivi. Oh, ukiona mtumishi anaanza kuangalia, maana ana zoom. Kuna namna ya kwanza akitokea, yaani ukishaona unaangalia maana yake umezumiwa sasa hapo. Hapa akija mkono sasa unavyoandaliwa. Mbwembwe tu hizi. Mbwembwe tu. Mtumishi amegombana na mke wake, akija huko ana hasira. Lakini kuna mtu akitokea anasema hivi, hey, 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 hey. Huyo ndio. Nenda zako, imani yako kule kule na uponyaji umeishaisha. So kwa nini nimekwambia, angalia Yesu anamwambia binti, imani yako imekuponya na msiba wako umeondoka. Yaani imani imekuponya. So imagine binti alikuwa anatembea na uponyaji wake siku zote, ila alikuwa hajaambiwa. Alihitaji nini? Logos. Alihitaji nini? Rema. Rema tu. So kumbe unaweza ukakaa sehemu years and years, unasema mtu akwambie hama pale sasa. Hivyo tu. Hama. Hama hivyo tu. Kuna mama mmoja alifiwa na mume wake. Mama akaanza kukonda kukonda kukonda, maisha yani yameshindikana, biashara zimeshindikana, magari yalikuwa yanafanya kazi yamesimama, kwa sababu alikataa kukubaliana na hali. Siku hiyo anakutana na mwanae, binti anaeleza kuhusu hali ya mama yake. Nikafika nyumbani, kufika nikamwambia mama, mbona magari yanaharibika tu hapa? Akasema hana mtu wa kuyasimamia. Nikamwambia si upo? Akaniuliza mimi naweza nikasimamia magari? Nikamwambia eh, ndio. Shida ni nini? Ah, ile moja shida fulani. Ah, fulani, hebu nenda kasaidie kashughulike hilo gari. Mama una hela? Sina hela. Hamna shida bwana, tengeneza hilo gari, utalipwa mbele ya safari. Gari zikaingia barabarani, maisha yakaanza kwenda. Baada ya muda mama ananiita, mtumishi njoo tuongee. Nafika, mama vipi? Fungu la 10 hili hapa. Ehe mtumishi, mama kulikoni ghafla? Hivi unajua mimi nilikuwa sijui kama naweza nikasimamia mambo ya kiume haya. Kwa neno lako nimeweza. Magari yanafanya kazi, watoto wangu wanasoma vizuri, maisha yanaendelea. Imagine sikumpa hata hela, sikumuombea. Nilimwambia tunawezekana, ukasimamia mambo yakaenda. Fundi, angalia gari na shida gani, rekebisha, maisha yaendelee. Alisubiri nini? Rema tu. Neno la wakati, kuambia tu unaweza. So unaweza ukakaa kwenye situation kwa miaka mingi, kumbe umesubiri tu kuambiwa ondoka hapo ulipotembea. Umeelewa? Okay, Mathayo 9:29. Ndipo alipowagusa macho akasemaje? Kwa kadri ya imani yenu mpate. Sio kama, yaani unajua mimi naamini kwamba maakili ni makubwa na mnanielewa. Imagine Yesu anasema hivi, akagusa macho alafu akasemaje? Kwa kadri ya imani yenu mpate. Unategemea wale watu wamepokea sawa sawa, wamepata sawa sawa. Kila mtu alipata kulingana na nini? Kadri ya imani yake. So kumbe imani na uwezo wa kukupimia cha kupata. So tukimtazama Asheri, Asheri njoo. Asheri njoo, mtumishi wa Mungu. Jamani, mnamuona Asheri hapa? Amependeza hajapendeza? Hebu ale makofi kidogo ya kupendeza. Amen. So maisha ya Mkristo yatafsiriwa na kiwango chake cha nini?
Kama kiwango chake cha imani ni kidogo, matokeo yake yatakuwa. Kama kiwango chake cha imani kikubwa, matokeo yake yatakuwa
kubwa.
Sema amen. Baada ya kusikia masomo na kuhakikishia, you can never be ordinary. Huwezi kuwa kawaida. Unasikia masomo kama ya namna hiyo afu ya kawaida. So kazi yangu mimi ni moja tu, ni kufua imani yangu tu. Kumbe imani yangu ina matokeo. So unasema namwamini Mungu, ikiishia kwenye maneno ina maana. Hiyo ni logos. Inabidi itoke kwenye logos kwenye nini? Kwenye rema. Rema ndio inayozaa kitu. Kwenye mkwamo wako pale, ukisoma Mathayo inakupa mtoko. Haikupi mtoko. Yeye inakupa shuhuda za wenzako waliokuwa wamekwama, wakapokea mtoko wao, wakatoka, si ndio? So na wewe ukiwa kwenye mkwamo wako, kama kuna cha kuomba ni nini? Rema. Mungu akwambie unatokaje hapo ulipo kwama. Umeona Mathayo 29? Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri imani yenu mpate. So kwa kadri maana yake kwa kiwango. So mwenye imani kubwa pata kikubwa, mwenye imani ndogo pata kidogo. Haya, Mathayo 8:10. Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israel. Ukisikia neno imani kubwa, maana yake huyu mtu hazuiliwi kupata chochote, kwa sababu Yesu mwenyewe ameverify ukubwa wa nini? Wa imani yake. Yesu anafaa kusema sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Kama Yesu mwenyewe ambaye ni mfalme wa imani, yani ndiye ndo anayemwamini Mungu kuliko, maana yake aliacha enzi akaja huku akatuokoa sisi. So imani kwake ni kawaida, anamwamini Mungu kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Ana verify kwamba sijapata kuona imani kubwa kama kwenye Israeli yote. Unategemea jamaa ataomba nini akose? Kwa sababu anayegawa vitu akiona imani, ashasema imani yake ni kubwa. So kama mwenye kupima imani ameshasema imani ni kubwa, huyu jamaa akiomba chochote anafanyaje? Lengo ni point ya msingi ni hii. Imani yako inaweza kukupa unachokitaka. Tumishi, mimi nataka Mungu anitoe hapa anipeleke mkoa mwingine kikazi. Sawa, imani yako ni kubwa. Imani yako inapimwaje? Inapimwa na namna ya taraja ulilonalo. Unatarajia nini? Unachokitarajia ni risiti. Ni mzigo. Unachotarajia ni nini? Ni mzigo wako dukani ule, si ndio? Imani uliyoiweka kwenye hicho unachotarajia ni nini? Ni risiti. So natarajia kwenda ng'ambo kusoma. Kwenda ng'ambo ni mzigo wenyewe. Imani uliyoiweka kwenye tarajia langu, hiyo ndio risiti nilionayo. So kama risiti yako unayo, kwa nini una mashaka? Adui wa kwanza wa imani ni nini? Hofu, mashaka, wasiwasi. Adui wa kwanza wa imani ni hofu, mashaka, wasiwasi. Namwamini Mungu, lakini akichelewa unaweza kuwa na hofu. Tatizo. Namwamini Mungu, lakini tatizo likiendelea kudumu, unaweza kuona kama Mungu hatajibu. Tatizo. So, ukimwamini Mungu kwa kiwango cha imani ya kichaa, huwezi kuwa na wasiwasi, kwa sababu kichaa akilala hapangi ratiba ya kesho, ila na uhakika atakula, atalala. Imani yake inatosha. Yaani kichaa hapangi ratiba kesho namkia wapi. Kwanza analala giza linapomkutia na maisha yake yanaendelea na anaishi mpaka leo. Yesu hakusema kulingana na nguvu yangu, alisema kulingana na imani yako. Nguvu za Mungu hazina kikomo, lakini hujidhihirisha kwetu kulingana na kiwango chetu cha imani. Kumbuka ni mwaka 2026, bado tuko mwanzoni kabisa, hujachelewa. Unachokifanya mwanzoni kinaashiria mwaka wako utakuwaje, si ndio? So unaanza kufundisha mambo, uanze kuweka matarajio yako mapema. Nataka nipenye mpaka hapa, nataka nifike mpaka pale. Sasa weke matarajio yako mapema. Amen? Amen? Naomba mtu mwenye Biblia nipe. Biblia hii hapa. Haya. Naomba hiki hapa. Naomba na hiki hapa. Haya, naomba nimsikilize, sawa eh? Msikilize. Mnasikiliza? Sikilizeni vizuri. Umesikia? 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 Kipi kinapiga kelele sana? Alafu kifuatiwa na notebook kubwa, si ndio? Alafu chenye sauti ndogo hii hapa, si ndio? Kwa hiyo tunaanzia hapa. Umesikia? Alafu si ndio eh? Mtu mwenye taarifa nyingi sana kuhusu Mungu ana uzito fulani rohoni, kwa sababu taarifa alizonazo kuhusu Mungu ni kubwa, ni nyingi. So akisema ugonjwa toka, hasemi kwa sababu tu anasema, ana taarifa kuhusu Mungu juu ya huo ugonjwa.
So kishindo chake ni kikubwa kwenye ugonjwa. Wewe umefunga tatu kavu, hujawahi kusafiri na Mungu, huna encounters na Mungu, unataka kukemea magonjwa makubwa, utaumbuka mjini hapa. Unasoma nini? Taarifa gani ulizonazo? Hizo zinakutofautisha wewe na mtu mwingine. Na ndio maana hii ikidondoshwa ina kishindo kwa sababu ina ujazo. Huyu hapa ni bwana Apostle wa Sheri, amefunga tatu kavu, anaenda kuponya kansa, ataumbuka kwa sababu uzito ni nini? Kidogo. Ndio maana kuna wazee utagarauka, utapiga kelele, utanena kwa lugha, pepo halitoki. Alafu kuna mzee akija tunasema hivi, hebu mleteni. Anaitwa, tunasema tu hivi, mmehakikisha kwamba wale wageni wamepata soda? Yaani ameweka tu mkono hivi hata hangaiki, anaongea na nyie huko. Hivi mmehakikisha wageni wamepata soda? Hakikisha wageni wamepata soda. Haya. We, toka. Haya, unaitwa nani mama? Haya, kuanzia leo usikose ibada, nenda. Unajiuliza, hey. Hey, mbona sisi tumekesha namna hii? Uzito. Umeelewa? Uzito. Ndio maana mimi sio mwepesi sana kukimbilia kimbilia vitu. Kuna mgonjwa, si nini nini? Napima kwanza uzito wangu. Mimi napima kwanza aliyekuja, napima kwanza kabla sijaendelea hii kesi. Mahusiano yangu na Mungu hapa katikati alikuwaje? Una muda umefonyokea tu, wa kula tu. Kuna watu wanapenda kula. Kuna watu wanapenda kufanyaje? Kubugia. Ya. Ya. Weka juisi, imefutwa. Weka tunda, limefutwa. Weka kipaji cha kuku, weka makande, weka mwili wa kuchoma, weka mwini mihogo, weka. Yaani mpaka unampimia ndugu, inatosha. Alafu unajua mpendwa, Mungu akitaka kuinua, hiyo ni shibe inaongea, achana naye. Shibe hiyo. Wewe achana naye, atakupotezea muda. Ila kuna mwamba sauti haitoki, amekaa amejikaanga, mafuta ameyachoma. Akisema tu, ana shida gani? Ana shida gani? Basi huyu tutamuona baadaye. Imeisha hiyo. Wewe unategemea baadaye itakuwa ni vita. Kumbe baadaye ni kumwambia tu, na kutoa kwenye hiki kifungo, iwe ni mwanzo na mwisho kuteseka. Ewe pepo, haya, chomoka uende. Nasema tu kwe, kwe. Imeisha. Kwa sababu gani? Kuna watu wakitokea mahali, hali ya hewa inabadilika. Kuna watu wakitokea tu mahali, hali ya hewa, ujiulize kwa nini? Yaani mnaweza mkawa mmekaa tu sehemu hivi, hamna ile wala lile, eti akiingia tu mtu huko, hali ya hewa inabadilika. Na mwanangu mmoja anaitwa Beata anasema, baba, kabla hujafika kanisani, hata kama nimefumba macho, yaani ukikaribia tu najua kabisa mzee unakuja, najua tu. Na ndo binti yangu pekee ambaye naweza nikawa hapa nyumbani, gari haipo, sijatoka niko kwenye maombi siku tatu, lakini najua mzee yuko ndani. Sina, hakuna redio, hakuna chochote, anajua mzee yuko ndani. Wengine wote wataulizia hivi baba yupo hayupo? Yeye hahitaji kuuliza. Yeye anajua tu kwa namna hii hali ya hewa iliyopo, mzee yupo. Na mimi sio kukuambia si ni wewe, ni wewe, alikuwa ni wewe, alikuwa yuko. Yaani wanakuja watu hapa, mzee hayupo, hamna gari haipo, mzee hayupo. Anaambia ni kweli gari siioni. Na ni kweli ndani kwake milango imefungwa, taa hamna taa inayowaka, lakini mzee yupo. Mlibishana sana eh? Kinachomfanya ajue ni nini? Ameshasoma hali ya hewa mzee akiwa yupo na akiwa hayupo. Siku moja Apostle Shina alikuwa kutumia message akaniambia, mzee haupo hapa pamoja na sisi, lakini uwepo wako, yani uwepo wako tu huko unatufanya sisi tuko hapa. Maana yake ni kwamba hauko na sisi hapa, ila uwepo wetu hapa kwa sababu wewe uko. So ukiwa haupo moja kwa moja duniani, hata sisi hapa hatakuwepo. Huyo ametambua nini? Uzito wa mtu. So ukiwa mtamu rohoni na maimani makubwa, kuna matatizo yenyewe anajua tu kwamba huyu mwamba tusipoteze muda kwenda. Tatizo linajua. Kwa hiyo mwamba tusipoteze anwani. Kuingia kwake ni kujichanganya. Katika hali ya kawaida mimi ugonjwa uingie kwangu, ushajichanganya. Yaani chauffeur klame ni fulani. Asipenda niwaambie kitu ngasahau. Wewe niwaambie kitu kifuatacho. Ni nani katikati yenu ashaye kusikia? Sio niwaambie siri hizi ni siri za ndani sana watumishi. Mtatunza? Mtatunza siri? Hivi ushaye kusikia mchungaji yuko madhabahuni kama hivi anahudumu, afu ghafla akaanza naomba unishikie kidogo mic nimebanwa na tumbo, akatoka kwanza. Ishaye kutokea?
Unajua kuna mchungaji anahudumu hapa akazidiwa sio na ugonjwa fulani, mafua, mara sio vikohozi, mara sio chafya, chwa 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 chwa. Ishe kutokea. Mungu sio dhalimu kiasi hicho. Mchungaji ana siri ambazo nyinyi hamzijui. Na ndio maana sisi kuumwa ni ngumu sana, ni ngumu sana. Pastors, they have secrets that they will never share to anyone mpaka ukue. Na sababu hiyo sasa inawafanya wale wa karibu yetu wanatushangaa. Yaani ni ajabu kuona eti mtumishi amelazwa, ameumwa, amezidiwa. Hapana, kuna kitu anajua ambacho hawaambii. Kama ambavyo na nyie wote hapa mnajua. Tubie mfano gani sasa hapa? Ana atanielewaje sasa? Ana atajua mwenyewe. Wote hapa mnajua kuna tendo linaitwa tendo la ndoa, lina uzuri wake. Wote si mnajua hapa. Lakini unaweza kumwambia mwanao, mwanangu kuna uzuri kwenye hili jambo, liendee. Mbona mwambie mwanao? Mbona unamkanya? Kwani ni baya? Mnijibu basi ni baya. Mbona mnijibu? Mbona mnalifanya kama ni baya? Tokeni hapa. Ni zuri, ndio maana mnalifanya usiku. Lakini hamwezi kuambia watoto wenu kwamba jamani fanyeni ni zuri. Kwa nini hamwaambii? Kwa sababu wakati wao bado. Kwani ni baya? Sio baya. Hilo ndio linafanya sisi tuko duniani leo. Yaani mimi unaona na suti yangu hapa. Na kikao cha mama yangu na baba yangu siku moja tu kimenitengeneza mimi. Kikao chao kimoja tu niko hapa. So ni jambo zuri, lakini hatuwaambii watu walifanye, watoto wetu. Tunawakataza na kuwachapa tukiona wanafanya hivyo vitu. Kwa sababu gani? Wakati. So na sisi watumishi tuna siri ambazo hatuwezi kuwaambia, ni tamu sana. Hatuwezi kuwaambia kwa sababu wakati wenu bado. Tukiwaambia mapema ni kama tutawakomaza kabla ya wakati. So mtapata matatizo. Mtapata mimba zisizo na mpangilio. Unashangaa mtu ana kiburi balaa. Kiburi kiko humu. Kisa ni nini? Amepewa upako akiwa bado mdogo. So unanyoshwa kwanza. Jamaa mmoja alienda kwenye kikao, amepewa ahubiri kipindi cha Roho Mtakatifu. Ukishapewa somo la Roho Mtakatifu, kama ni kuvaa nakupa kodi leo, unatakiwa uvae suti nyeupe. Ukishaambiwa nenda kuhubiri Roho Mtakatifu, kuhusu Roho Mtakatifu, vaa suti nyeupe. Yaani vaa nguo nyeupe nyeupe. Hiyo inaashiria kabisa kwamba uko rohoni. Si ndio? Jamaa akapiga suti yake nyeupe mapema. Alijua anaanza. Kufika mchungaji akamwambia ni mgeni, akamwambia lakini kijana, akamwambia wewe utafundisha saa 10. Anaanza mchungaji fulani saa 8. Saa 8 mpaka saa 9:30, tutakuwa na nusu saa pale mapumziko, alafu saa 10 unaendelea. Sawa. So kipindi hiki ambacho tunasubiria mtumishi wa Mungu amalize na wewe kafundishe, utanioshea gari yangu ile pale. Akampa funguo. Jamaa amepiga suti gani? Ana upako, amejiandaa kweli kweli. Akaambiwa akaoshe gari ya mchungaji. Na ni mgeni, yani kwa mfano mimi nimesafiri nimeenda Arusha. Nimealikwa kwenye mkutano. Alafu napewa somo saa 10 ila saa 8 kwa mtu anaanza. Naambiwa wakati unamsubiria mwenzako, wewe kuna kazi yangu nioshe. Wewe si kijana bwana, mzee amekuita, nioshe gari yangu ile pale. Na ukimaliza ifute vizuri, alafu kumbuka wewe ni mgeni, umeshajiandaa. So mchungaji hataki kujua utatafuta wapi nguo za kubadilisha kwanza, uoshe gari, hataki kujua. Nini kitakuja? Mchungaji amenidharau. Na ugeni wangu wote. Ina maana hapa kanisani hamna vijana wa kuosha. Kumbe unapimwa kwa mavu wako. Jamaa akapima akaona mchungaji mbona amenidharau huyu. Lakini baadaye akaona naanzaje kukataa? Naanzia wapi? Mimi huyu? Akatafuta sehemu yake, akaenda akakutana na kijana, akamwambia kijana, nyumbani ni wapi? Akamwambia ni jirani. Akamwambia niazime nguo. Jamaa akaweka Biblia pembeni, akaweka huko, akachukua simu yake, akaweka muziki wake pale taratibu na mbembeleza, kiburi kife, akaanza kuosha. Osha, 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 osha. Kwa mchungaji anamwangalia tu. Alipomaliza nusu saa kabla, mchungaji akamwambia akajiandae. Jamaa akaenda akaoga, akapiga suti yake vizuri, karudi. So amerudi huku ndani ameumia. Kwa sababu alikuwa ashajishandarize, baba baba senke kiki nikitokea tu ningesema Roho Mtakatifu, watu wanaenda kwa lugha. Ashapigwa kuosha gari. So anaingia tayari ni mnyonge. Huku ndani ameumia, huku nje tabasamu. Alipoanza tu kufundisha namna hii, aliposema tu leo nataka niwatambulishie kwenu Roho Mtakatifu. Kila mmoja hapa, iwe umeshawahi kumjua au hujawahi kumjua, leo utamjua kwa njia tofauti. Na kazi yake ni moja tu, anataka umtii. Anataka umtii. Anasisitiza hapo hapo tu, anataka umtii. Kumbe Roho Mtakatifu anamkumbusha, anamkumbusha, anamkumbusha. Kodi ya MG. Kazi yake ni moja tu. So akikuletea neno rababa, wewe sema rababa, useme mm. Baada ya muda ikaanzia kwake. Anataka umtii, akaanza kunena kwa lugha, akapokea mwingine, mwingine, kanisa lote wakanena kwa lugha. Jamaa alihubiri Roho Mtakatifu kwa lugha nyepesi bila kufungua andiko hata hili. Lakini kwa sababu katika mazingira yake ya usafi akitegemea apewe heshima, alitakiwa akaonyeshe utii na akaonyesha utii. Si ni sawa? So watumishi wana siri nyingi sana. Lakini mtumishi anaangalia, nikupe siri leo wewe utasurvive nayo. Haleluya. Haleluya. Elewa hii sentence. Kuna mahali ukitokea hali ya hewa inapaswa kubadilika.
Mimi ni mwanafunzi mgeni chuoni kwangu naposoma, ni mgeni, lakini darasa zima wanajua. Sijui kujitambulisha, lakini wanajua. Wengine wanaita Bradiga. Wanaita Bradiga. Sijui kujitambulisha. Ni juzi tumepokea zawadi. Sio ndugu yangu. Nimepokea zawadi. Sijajitambulisha. Zawadi niliyopewa ni ya tu mkweli. Jamani, watu walipewa break waende kwenye kikao pale, watu wakaondoka. Ambao hawakurudi mchana, wote wakazuga walirudi. Mimi nikasema siwezi kuwa muongo kiasi hiki kwa Yesu wangu. Nikasema sikurudi. Kwa sababu kweli sikurudi peke yangu. Rais akasema baada ya muda, baada ya leo nione. Kaja darasani akasema kuna kijana mmoja. Darasa ikasema usimuite kijana, ni faza. Unaelewa hicho kitu? Imagine watu wanasema usimuite kijana ni faza. Yesu hajui sasa hayo. Nini watu kinachofanya watu watambue ni nini? Atmosphere. Unakaa sehemu waongo hapo hapo, watusi watukanaji hapo hapo. Juzi nilikuwepo sehemu moja na mtu mmoja yuko miongoni mwetu hapo. Tumekaa sehemu tunaongea ongea tunaagana. Kaja mlevi mmoja akaanza kunitukana. Sikujibu, katukana tu pale na nini. Kaongea tu vizuri, baadaye akaanza kutukana. Katukana. Nimeondoka zangu. Baadaye narudi pale pale. Anakuja kuomba msamaha mwenyewe. Nisamehe bwana, wewe ndugu yangu bwana, wewe ndugu. Kwa nini? Yaani kuna kitu kimemwambia tu, hakustahili kutukana huyu mtu. Sijamwambia chochote, yeye mwenyewe tu. Alijua tu kwamba kuna mtu, kuna namna. Alafu anaweza kumuelezea mwenyeji wangu. Ni mtu mzuri sana huyu. Ni mtu poa sana huyu. Yaani tena namuelezea mwenyeji wangu tena. Wakati mimi sijakaa naye. Ni mtu mzuri sana huyu. Mtu mzuri sana huyu. Amejuaje? Atmosphere. Wewe unakaa sehemu ukitokea watu wananuna bwana. Haitakiwi hiyo, si ndio mzee? Haitakiwi. Ukitokea sehemu watu wapate nini? Matumaini ya maisha. Kuwepo kwako mahali kuwe ni solution ya matatizo ya watu. Namalizia kusema hivi. Wokovu wetu haupimwi na miaka mingi kanisani. Wokovu wetu haupimwi na scriptures nyingi tunazozijua. Wokovu wetu unapimwa na kiwango cha imani tulichonacho. Na hicho kiwango cha imani kinadhihirishwa na nini? Na matokeo tunayoyapata. Nimeokoka na kwenye wokovu wangu nina uhakika na hiki. Uhakika ni nini? Uhakika ni nini? Receipt. Receipt. Inatakiwa kukuuliza mwaka huu unaishaje mzee? Ujue mwaka huu unaisha niko 1 2 3 4. Mwaka huu unaisha nimepiga hatua aina hii. Hivyo ndivyo inapaswa kuwa. Amen. Nani alifunga wiki? Nani alifunga wiki kwa ajili ya maombi mwezi wa kwanza? Tuna mmoja pale, tuna mwingine, tuna mwingine, tuna mwingine. Okay. Haya. Nitamani nimalizie masomo haya, na of course kweli muhimu kuyamalizia. Ila nimegundua kwamba Wakristo wengi ni kama wale waliokuwa wamekusanyika kumwombea Petro. Hawatrace hatua zao. Ndio maana Mungu ameona kwanza tufundishe crazy faith, ili ukienda kuombea mwezi wa kwanza unauombea out of the faith. Out of the faith maana yake nini? Tayari kulingana na ile imani ulionayo. Tayari sasa hivi una imani fulani. So natamani Mungu akinisaidia Jumapili nikufundishe matendo. Yaani imani inaifanyika katika matendo. Ndio maana hata nyewe wanafunzi nataka muwepo, kwa sababu mkimaliza vyuo mjui mnaenda wapi. Njoo niwatengenezee future hapa mapema. Niwaeleze mnaenda wapi baada ya vyuo. Mimi siishi maisha kubahatisha. Naishi maisha nayoyajua kwa sababu na uhakika. Kuna kitu nilisikia. So uje hapa nikueleze imani ya kichaa inafanyaje kazi na unaanzaje kuifanya. Unatakiwa uanzeje. Kwa hiyo Jumapili Mungu akinisaidia nitakuja kueleza hilo jambo. Si ndio?